Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Elga Lema na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Ya kwanza namtolea mtoto wangu huyu hapa. Alikuwa na matatizo ya kifua kuanzia nilivyomzaa, alianza na miezi 6. Na dokta akaniambia kwamba maisha yake atakuwa anaishi kula asali tu.
Kwamba kifua sasa hakiwezi kupona maisha.
Akiwezi kupona, ndio. Lakini nilivyotumia vifaa vya kiroho vya hapa, sasa hivi ana mwaka mzima hajaumwa kifua.
Kapona kabisa.
Amepona kabisa.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Ushuhuda wa pili ni mimi mwenyewe. Mwaka 2018 nilicheki afya yangu, nikaambiwa kwamba damu yangu ni chafu.
Damu yako ni chafu, maana yake walikuta nini? Unaposhuhudia sasa, tueleze tu moja kwa moja kwamba ni nini, tatizo gani lilikutwa?
Nilikutwa na HIV namba 1.
HIV namba 1.
Ndio. Kuanzia 2018 nikapima tena 2019 nikakutwa hivyo hivyo. Mwaka jana nikaenda hospitali moja tena private, wakaniambia hivyo hivyo. Lakini
Baada sasa ya kuchukua hatua na kufika hapa madhabahuni, nini kimetokea?
baada ya kutumia vifaa vya kiroho vya hapa, nimecheki mwezi uliopita, nikakuta damu yangu iko safi kabisa.
HIV imetoweka, umepona kabisa. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, piga kwa makofi mazito, ongeza tena vigelegele vizito, sema tena amina kubwa. Ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.